Bil adabi wal akhlaqi ash-shar'iyya. At-tahalli, kujipamba, bil adabi, na adabu, wal akhlaqi ash-shar'iyya, na tabia za kisheria. Wadhalika qabla at-ta'allumi, na hilo la wewe kujipamba na adabu ni kabla hujaanza kujifundisha, wa ba'dahu, na hata baada ya kujifundisha unatakiwa uwe na adabu, uwe na tabia nzuri. Talibul ilm ni aibu ukawa unasoma halafu huna adabu na maneno ya ovyo ovyo, huna adabu na mwalimu wako, huna adabu na wanafunzi wenzako, huna adabu kabla hapo, mwanzo kabisa huna adabu na Allah, huna adabu na Mtume alayhi wassalam, huna adabu na masahaba, huna adabu na maulama, huna adabu na mwalimu wako, huna adabu na wanafunzi wenzako, huna adabu na jamii iliyokuzunguka. Ikiwa huna adabu katika nyanja hizi na nyinginezo, wewe bado ni jahili, ni mjinga bado, wewe bado ni jahili. Ili tuseme kwamba wewe una ilmu, tunatakiwa tuone athari, tuone mabadiliko katika tabia zako na adabu yako. Je, maneno yako, vitendo vyako na mienendo yako kwa ujumla, watu wanapoiona wanakuzungumza vibaya au wanakuzungumza vizuri? Kama qala ta'ala fi adabi Musa alayhi salam, kama alivyosema Allah tabarak wa taala kuhusiana adabu ya Mtume Musa alayhi salam, wa huwa nabiyullah. Angalia, huyu ni mtume wa Allah. Hina stadhana bitawadhu'in, hapo nimekosewa. Hina stadhana bitawadhu'in, pindi alipotaka idhini hali ya kuwa ni mwenye kujishusha, fi taallum, katika kujifundisha. Faqal, akasema Musa alayhi salam akimwambia Khidr, alimwambiaje? Qala lahu Musa, alisema Musa kumwambia Khidri, hal attabi'uka, je, nikufuate mimi, ala an tuallimani, ili upate kunifundisha, mimma ulimta rushda, kutokana na yale ambayo umefundishwa kutokana na uongofu. Hakusema tu mimi ni mtume wa Allah bana, kwamba bwana mimi nakuja unifundishe. Hapana, alitaka idhini. Hiyo ni adabu hali ya juu alionayo, amemuoneshea mwalimu wake ambaye ni Khidr, kuonesha kwamba wewe talibul ilm hautaipata ilmu mpaka uwe na adabu na mwalimu wako. Huna adabu naye mwalimu wako, umemfanya kama rafiki yako, umemfanya kama ni mtu wako wa kawaida tu, ndugu yangu, utaipata ilmu, na ukiipata ilmu haitakunufaisha. Utahifadhi vitu vingi sana, utakuwa na maarifa na vitu vingi, lakini hautanufaika nayo hiyo ilmu. Huko mbele unakoenda hautazaa matunda. Lianna al-ilma an-nabawiyya, kwa sababu elimu ya kiutume, elimu ambayo amekuja kuifundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ghayatuhu, lengo lake kubwa, tahdhibul akhlaq, ni kuja kusafisha tabia za watu. Jamani, tusikie sana hapa, tusikilize sana hapo, tushike malengo makubwa ya elimu aliyokuja kuifundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni nini? Tahdhibul akhlaq, ni kusafisha tabia na adabu. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallam min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira, innama bu'ithtu liutammima makarima, hakika mimi nimepelekwa ili nije kutimiza makarima, yale yaliyokuwa yale yaliyokuwa mazuri. Wa fi riwaya, na katika riwaya, salihal akhlaq, tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo elimu yote iliyopewa Mtume Muhammad imekuja kutengeneza tabia za watu. Sahahahu al-Albani fi sahihi au fi silsilati sahih. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i akasema, ta'allamtu al-adaba qabla an ata'allama al-ilma, mimi Imam Shafi'i nimeanza kujifundisha adabu kabla sijajifundisha ilmu, kabla ya kujifundisha ilmu. Unaona, adabu kwanza, adabu kwanza. Kwa hiyo wewe maana yake ni kwamba ukiingia katika kusoma ilmu wakati huna adabu, yani wewe unafanya fujo tu, hakuna utakachokivuna, hakuna utakachokizaa.
Hakuna natija nzuri itakayopatikana katika kusoma kwako. Haya maneno yamekuja katika Manaqibu Shafi, na ndio maana as-salaf walikuwa wanaanza kusoma adabu, walikuwa watoa kipaumbele katika masala ya adabu. وقال الإمام أبو زكريا يحيى بن محمد العنبري رحمه الله تعالى، أنا سماج إمام: العلم بلا أدب، kusoma ilmu bila adabu, kanarin bila hatabin, ni sawa na kuwasha moto wakati hakuna kuni. Utawaka moto? Utawaka. Haya maneno yamekuja katika Miftahu Dari Saada kuonyesha kwamba wewe kusoma wakati huna adabu, ndugu yangu, unajisumbua katika kusoma ilmu. Huna adabu na mwalimu, huna adabu na wanafunzi wenzako, huna adabu na jamii iliyokuzunguka, huna adabu kwa ujumla. Ndugu yangu, hapo unajisumbua. Faman tasahala anil adabi, basi mwenye kuzembea kuhusiana na kushikamana na adabu, wataallama alilma bila adabi, na akajifundisha ilmu bila adabu, uqiba bitakabburi, basi atasoma mtu huyo, lakini ataadhibiwa kwa kuwa na maradhi ya kibri. Yani akisoma hiyo ilmu, kadiri atakavyosoma ndivyo atakavyokuwa na kibri. Atawadharau watu wasio na ilmu, atawadharau mashaikhi wake waliomtangulia kumfundisha, atawadharau maulama walujbi, na ataadhibiwa kwa maradhi ya kujiona. Yeye ndiye atajiona kwamba yeye ndio yuko sahihi kwenye kila jambo, yeye ndio yeye, na wengine wote ni wajinga tu, hamna kitu. Wa isqati ulama wal mashayikh, na vile vile ataadhibiwa na maradhi, yani jaribu kuondosha mashaikh na maulama na mashaikh. Yeye ikawa mara zote kila kikaa ni kazi kumsema shekhe huyu, kumsema shekhe yule, kumsema shekhe huyu, kumsema shekhe yule, bali ataparamia mpaka maulama. Allahu akbar! Na hawa katika jamii tulionayo wako wengi mno, ambao wao elimu yao wameisoma na wamepata maarifa, lakini ilipokuwa kwamba haikuambatana na adabu elimu yao, basi wameishilizia kuwaparamia mashaikhi wetu, wanawasema vibaya mashaikhi wetu, wanawatukana mashaikhi wetu, wanawazungumza ovyo, hawa wazungumzi vizuri mashaikhu sunna. Allahu akbar! Wa isqatu ulama wal mashayikh wa akli luhumihim, na kula nyama zao, wa ghairi dhalika, yani wanawasengenya mashaikhi wao, mashaikhi zao, na kuwasema vibaya, wa ghairi dhalika min almafasid, na isiyokuwa hayo katika maharibiko. Hayo yote yanapatikana kwa sababu huyu msomaji wake alisoma lakini hakuwa na adabu. Faqalla khairuhu, ikawa ni chache kheri yake mwanafunzi huyo, wa kathura sharruhu, na ikawa ni nyingi shari yake. Ndugu zangu, mpaka hapo nasema alhamdulillah ala al-itmam. Sifa njema zote ni zake Allah juu ya kutimiza risala hii ambayo imekamilika kuiandika tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka 1446, sawa sawa na tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2025. Nasalullah al-afia wassalam. Naam, mwenye swali au mushkila hadhara wetu umeishilizia hapo. Mtu ambaye ana swali au kipengele ambacho hajaelewa vizuri, basi tutumie muda mfupi huu tulionao kulimaliza hilo. Naam. Na nikimaliza mimi nadhani tapiana, tukimaliza hiyo kadhia tutamaliza tapiana barnamaji namna ya kusoma. Naam. Mwenye mushkila? Nadhani hakuna mwenye mushkila. Naam.